Nimefika hapo uliponielekeza.
Sasa kwa nini mmefika wawili? Mbona unanikosea sana? Na si nimekwambia nimeoa wewe au? Au unataka mke wangu ajue kwamba jana nililala na wewe? Eti?
Huyu kajuaje kama tumekuja wawili?
Mideko, huu ni mtaa wake. Hilo ni jambo la kawaida sana kwake. Na kama kakwambia kaoa, basi atakuwa makini na jambo lake. Mimi nadhani atakuwa anakuchallenge tu.
Lakini nimekuja na rafiki yangu ambaye ni mwaminifu sana. Sidhani kama anaweza kunisaliti.
Sawa, lakini binadamu waga tabiriki. Kuwa makini sana. Sasa ukimwona mtu yeyote hapo.
Samahani kaka, tunaomba kuulizia kwa Suleimani.
Suleimani?
Ndiyo, au tumekuchanganya?
Hapana. Kwa nini ndugu zake?
Hapana, sisi marafiki zake tumesoma naye chuo.
Suleimani mnamuulizia nyinyi ameshafariki mwaka mmoja uliopita nyuma. Fumaniwa gesti na mke wa mtu kwa akapigwa mpaka moto ulipomkuta. Sasa sijajua mnamuulizia Suleimani gani.
Kaka, mbona hatukuelewi? Inawezekanaje mtu tunayemuulizia na tulikuwa naye jana tu unatuambia amefariki miaka iliyopita? Hii imekaaje? Sawa, tunaomba utuelezee kiurefu zaidi ili tuweze kuelewa, maana tuna shida naye sana.
Okay. Ni story ndefu kidogo. Basi naomba tukae pale pembeni alafu niweze kuwaelezea.
Shani, vipi kwema?
Safi, niambie.
Ningekwambia ila naogopa kusutwa shoga yangu. Acha tu niondoke.
Kitu gani tena hicho? Maana mtaa huu hata upoi.
Ina maana ndo hujui kweli au unaniigizia tu?
Kweli mi sijui. Unanijua vizuri tu, ningekuwa najua nawezaje kujizuia kuzungumza.
Wifi yako na kaka yako, yaani leo umejua kujizalilisha. Nakwambia shoga yangu.
Shogangu, hivi kwa unaweza ukaamini?
Hapana shoga yangu, kwa kweli siwezi kuamini. Eti uniambie yule bwana ni marehemu? Yule bwana ni mzimu? Hapana kwa kweli.
Natamani sana nifike nyumbani kwako.
Usijali, nyumbani kwangu mimi utafika. Yaani iwe isiwe, nyumbani mimi utafika. Na wala nyumbani kwangu hapana gharama yoyote. Mimi nimejengewa na ndugu, jamaa na marafiki. Kwa usijali, ipo siku na wewe utafika.
Hapana, mi naomba turudi kwanza, ila tutarudi siku nyingine.
Sawa.
Mama, mwanao amebadilika sana.
Hiyo ndio salamu. Amebadilika, amekuwa wa njano, wa kijani, mwekundu au amejichubua amekuwa mweupe.
Sina maana hiyo.
Kumbe una maana gani?
Yaani hapa ninapoongea na wewe, mwanao nyumbani hayupo na jana hajalala nyumbani. Amelala guest.
He, ushamtibua mtoto wangu. Na nilijua tu ukorofi wewe huwezi kuacha. Sijui mwanangu amekupendea nini wewe. Kama umemshindwa mwanangu, usimdhalilishe, naomba umrudishe nyumbani.
Mama, mwanao ananikosea, ananiambia nisimdhalilishe.
Kelele wewe. Watoto wa siku hizi hamna adabu. Mimi naongea na wewe unaongea. Hebu nenda kakae nyumbani msubiri mke wako atakuja huko huko.
Da. Sawa bana.
Da ndio hii, kama imekushinda hama mkoa.
Shogangu, mimi akili hata ipo hapa. Najua nikienda nyumbani nitamkuta mwanaume kauvuta huo mdomo hatari.
Mideko, nawe unavyomng'ang'ania huyo mwanaume kama umezaliwa naye, sio mwache tu.
Sawa, mimi ngoja niende kwa mamangu nikapumzike kidogo, baadaye ndo nitaenda nyumbani kwangu.
Sawa, tutawasiliana.
Sawa.
Mideko, na hili koti lako namwachia nani?
Nimesahau na mambo mengi, nimevurugwa mwenzio. Kweli.
Mwanangu, Mideko haishi hapa. Mideko ameshaolewa, yuko nyumbani kwake.
Mbona mimi Mideko amenielekeza kwamba anaishi hapa na swala la kuolewa wala hajawahi kuniambia.
Niamini baba, Mideko ni mwanangu, ninachokwambia ndio kitu cha uhakika. Mideko ameolewa na yuko nyumbani kwake. Vijana wa sasa hivi ukikutana njiani mna tabia ya kudanganyana. Lakini kiukweli ninachokwambia, Mideko ameolewa, yuko nyumbani kwake.
Basi mama, naomba nisaidie kitu kimoja. Naomba unielekeze anapoishi Mideko ili niende nikaonane naye.
Hapana, siwezi kuelekeza kwa sababu yule ni mke wa mtu na sijui unachomtafutia ni kitu gani, au ukawa wewe sio mtu mzuri ukamteka.
Basi sawa mama, ila Mideko akifika naomba umfikishie taarifa kwamba mimi nimemtafuta kwa sababu yeye alinielekeza anaishi hapa. Lakini mama, samahani, nilikuwa naomba nisaidie maji ya kunywa mama.
Sawa. Patie maji, hamna shida.
Jamani, Mideko mbona ana marafiki wa ajabu ajabu? Eti ameomba maji, naleta maji, ameondoka bila kuaga. He, jamani, hii hatari.
Mama. Ah. Kwema mama.
Kuna kwema gani? Mume wako kaja heka heka hapo, utafikiri anadaiwa kausha damu.
Mama na wewe. Hebu achana na mambo, mimi naomba nipumzike maana nimechoka.
Mdomo nyamaza.
Mama. Mama. Mama.
Be.
Mama, huko na koti langu hapa limeenda wapi?
Si utafute tu hapo hapo.
Mama.
Tafuta hapo hapo sebleni.
Mama.
Be.
Mimi nilikuwa na koti langu hapa sijui limeenda wapi.
Si uangalie tu hapo hapo ulipokuwa umeliweka.
Mama, koti lilikuwa hapa hapa hamna sasa mimi mama sijaliweka
Sasa koti lako na mwili wangu vinahusiana na nini?
Mama, mimi sijamaanisha kama unaweza ukalichukua, lakini koti mama lilikuwa hapa.
Tafuta maeneo uliyoweka koti lako.
Mama, mimi nitalipata wapi sasa?
Si utafute. Mideko. Mideko. Hebu njoo, hii koti sio hii hapa. Eh? Hii hapa.
Mama, sasa nani kaleta hapa?
Mimi sijui.